First Chronicles chapter number 4, verse 9 to 10, and then the book of Isaiah 49, there verse 26. And then the book of Isaiah chapter number 6, verse 1 to 3. Kwa kila jambo husisha Mungu na tembea na Mungu. Baba wa mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje duniani. Yesu Kristo, mapenzi yako yatendeke leo hii. Kwa ibada hii, watu wako wapone, wakombolewe, wabarikiwe. Haya si maneno yangu, bali ni yako. Yesu, tufundishe, tufundishe, tufundishe na utuhekimishe na ulete ukombozi na uhai kwa maisha yetu, in Jesus mighty name. Amen. Jabez was more honorable than his brothers, but his mother named him Jabez, saying, "Because I gave birth to you in pain." Jabez cried out to the God of Israel, saying, "Oh, that you would indeed bless me and enlarge my border, all property, and that your hand would be with me, and you could keep me from evil, so that it does not hurt me." And God granted his request. Praise the name of the living God. Today, I want to talk about the deliverance of God upon faithful believers. The deliverance of God upon faithful believers. Ukombozi wa Mungu kwa waumini walio waaminifu. Ukombozi wa Mungu kwa waumini walio waaminifu. When I talk about deliverance, it sounds simple, but it is not such simple. Deliverance is for a person, or it is a process of complete restoration. It is a process of complete restoration of a condition, a situation, both in this life, both in this life. Ukombozi ni hali ya kurudishiwa ile picha iliyoondolewa katika maisha, hali na zote katika haya maisha ya kiasili. Mwanadamu alipoumbwa na Mungu aliwekewa roho, lakini roho ya mwanadamu inatawaliwa na falme, na falme hizi zinakuanga tofauti aina mbili.
Kuna ufalme wa giza na kuna ufalme wa Mungu. Ufalme wa Mungu unapigania watiifu na wanaomwamini Mungu, na ufalme wa shetani unapigania watiifu na wanaomwamini shetani, yaani waasi wa Mungu. Watu hawa hupata kibali katika madhabahu yao, lakini ikiwa wewe ni wa madhabahu ya Mungu, ukisoma kitabu cha Mathayo 6:33 anasema ya kwamba utafuteni kwanza ufalme wa Mungu na utakatifu wake, na haya mengine mtaongezewa. Haya mengine ni pesa, haya mengine ni mali, haya mengine ni chochote unachohitaji kwa haya maisha. Kuna watu walio na majina ya kiheshima na majina ya ukuu, waliopewa majina ya kuangaza, waliopewa majina yenye matumaini. Wengine waliitwa majina na wazazi, lakini majina hayo hayana sifa tena kwako, maana uko na uchungu ndani ya moyo. Wewe ndiwe nazungumza na wewe, maana Bwana aliniambia nitaleta urejesho kwa watu wangu, nirejeshe roho yangu ndani yao, bado waanze safari na wafanikiwe. Hata kama uliwahi anguka, hata kama uliwahi chukiwa. Yabesi alizaliwa na mama ambaye alifika mahali amefika mwisho, na mama alikuwa na uchungu mkuu, akasema let me have a life landmark. Mama akasema na huyu mtoto nitamuita mlima ili nikumbuke nilipitia milima ya maisha. Akazaliwa Yabesi. Lakini Yabesi alikuwa anaheshimika zaidi ya ndugu zake kwa sababu la jina. Alikuwa na jina. Ni kama vile watu wamesoma, anaitwa Senior Accountant Dr. John Mwigati. Nasema you know, I'm almost being a professor, lakini anakufa akiwa maskini. Kuna watu Kenya hii waliokuwa na majina. When I grew, nilipata kina mama, wazee na vijana wakimheshimu mzee the late Daniel Toroitich arap Moi. Ikiwa Moi alikuwa anapita Mlima Kenya, shule zote zinafungwa, munaenda kwa barabara, munapanga safari, munapanga laini kwa barabara, zaidi na zaidi ile, na mnaambiwa na walimu wenu, akipita mnaimba Moi, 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 Moi. Sasa akipita na magari napita mbio, kazi yenu Moi, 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 mpaka walimu. Na wakati huo jina lake lilikuwa limeheshimika na kulikuwa na maziwa ya Nyayo na alikuwa anapendwa hadi watu wakaanza kuimba Harambee Nyayo, Harambee Nyayo. Lakini sawasawa na masomo yake na uongozi wake hayuko tena, barabara ni ile ile 3 by 6, hayuko tena. Kwa hivyo maisha ya kutembea na Mungu na kuishi na Mungu ni maisha yenye utakatifu na ni maisha yenye baraka tele. Yeyote aliyemuhusisha Mungu katika maisha yake hautaishi kwa uchungu. Hata kama umewahi chekelewa, ninaomba leo kwa jina la Yesu Kristo, katika hii Holy Communion, hiyo kicheko ibadilishwe, hiyo kilio itolewe kwako, isiwe tena kilio ya uchungu, ikae ni kilio ya baraka, maana Bwana amekukumbuka. Watu ishi maisha. Yabesi alizaliwa akapewa jina kubwa sana. Nilipokuwa naangalia hili jina Yabesi linamaanisha uchungu, lakini ukienda ndani tena inasema ni mtu aliye na matumaini.
Makubwa. Kwa hivyo mama alijua kwamba hata kama nilipitia uchungu, enda ikawa huyu mama bwanake alimtukana na akamuacha, maana hatujaelezewa historia yake. Enda ikawa huyu mama amepitia machungu ya maisha, enda ikawa huyu mama madaktari waliacha kumsaidia kujifungua huyu mtoto, enda ikawa huyu mama aliishi maisha ya kilio, lakini Yesu Kristo aliweka jina hili. Wakati Yesu Kristo aligeuza hili jina, halikuwa tena jina ambalo ni la kilio. Naomba leo siku hii, hata kama hiyo biashara imekuwa ya uchungu, don't fight about it. Hata kama hiyo kazi imekuwa ya kilio, usipigane kwa ajili yake. Hata kama umewahi dharauliwa, usipigane kwa ajili yao. Ambia Bwana, nimekuja kwako, nipe neema na kibali. I pray today for all of you. May the grace of God locate you. I pray for all of you. May the will of God come upon you. Ikiwa ilishuka juu ya Yabesi, hata kwako ishuke leo. Ikiwa ilishuka juu ya Yabesi, hata kwa nyumba yako ishuke. Maana Bwana asikizi mtu mmoja, anasema sisi ni wake, sisi wote, akae mchawi, akae mganga. The degree of blessings of God, kiwango cha baraka cha Mungu, baraka ya Mungu juu ya mtu. Number one is what we call obedience. Obedience. Number two, faith. Number three, hope. Number four, consistency in your altar. Consistency in your altar. Yabesi hata kama amezaliwa, when I looked number 2 yake, niliona Yabesi alikuwa na madhabahu yake ya siri na mamake hakujua. Naomba Bwana akupe madhabahu ya siri ambayo inasimama na nyumba yako. Naomba Yesu akupe madhabahu ya siri inayosimama na ndoa yako, inayosimama na hiyo biashara, inayosimama na maisha yako. Hautawahi pigana peke yako, madhabahu ipigane kwa ajili yako. Natuma roho ya ushindi kwenu nyumbani, natuma roho kwa hiyo biashara, natuma roho kwa hiyo barabara, natuma roho na anga ifunguke, na Mungu awasikie na Mungu atembee nanyi. Maandiko ikasema ya kwamba Yabesi alikuwa ameheshimika. Ni kwa nini uitwe Right Honorable, jina la upuzi na jina la ujinga, lakini unabaki ukiumia? Ati mtukufu, unakaa mtukufu na una akili, na hawa watu wanakuchekelea. Unajua kuna watu wanakuita majina kwa ajili ya matusi. Ati mtukufu amefika. Praise the name of the living God. Wale mlisoma ile riwaya, sijui ni riwaya au tamthilia, Mtemi na Sababora, alikuwa anaonekana amepewa jina mzuri, lakini ilikuwa jina la upumbavu, Mzee Tumbo. Katika kitabu cha Things Fall Apart by Chinua Achebe anasema ya kwamba if the man is and his mind cannot coordinate, hakuna mahali penye unaenda. In other words, ikiwa ndani yako roho yako na moyo wako haziko pamoja, you are going nowhere. Kuachana na watu ni lazima, na usipokubali kuachana na watu hautawahi endelea. You will be used as a puppet. Utatumika kama a doormat, mahali watu wanakanyaga wanapita. You are a stepping stone. And for me and my case in my life, siwezi lea mtu ambaye unatumia kama puppet. No, I'm praying for God to give me grace. I produce people who are productive. Ukienda kila mahali unageuza anga, ukifika mahali fulani unabadilisha. Yabesi alijua nimezaliwa kwa nyumba hii, nami nimezaliwa kwa uchungu, nakubali, but my maker, najua mtetezi wangu anaweza badilisha hali. Najua mtetezi wangu anaweza kubadilisha hali. Mtetezi wangu anaweza yote. Mtetezi wangu badilisha hali.
Mtetezi wangu hubadilisha hali.
Yesu abadilishe jina lako, hata kama waliokuita hilo jina walipanda kwa madhabahu yao, wakafanya maagano, wakafanya incantation, wakafanya incantation. Leo hii pokea roho ya kugeuza hilo jina lifanyike jina la baraka. Leo hii hilo jina lako ligeuzwe, usifanyike huyo mtu,
Ufanyike mtu wa baraka. Yabesi kwa maombi yake kuna vile aliambia Mungu. Yabesi akaambia Mungu. Yabesi akaambia Mungu
kwa kilio, akaambia Mungu jambo la kwanza, oh, that you would indeed bless me. Kwa hivyo jambo la kwanza aliitisha Mungu ni baraka. Tuangalie maisha ya huyu mtu. Alizaliwa mahali watu wamelaaniwa, ndugu zake walikuwa wamelaaniwa, ndugu zake walikuwa wanaishi maisha ya uchungu. Baba alikuwa chini ya laana ya madhabahu, lakini amezaliwa mtoto na amegundua katika kizazi, enda ikawa alizungumziwa, akaambiwa Abrahamu unayemsikia Yabesi alizaliwa na Tera, na Tera alikuwa anaabudu miungu, akamuomba Bwana na akatii, naye akabarikiwa. Basi wewe Yabesi, hii hekima ukiitisha baraka kwa Mungu utapokea. Akaambia Bwana jambo la kwanza
ambariki. May somebody read for me the book of that Genesis chapter number 12 verse 2. Genesis 12 verse 2. I want you to see something.
It is God who has a capacity to bless you.
I will make you a great nation.
I will make you a great nation.
I will bless you.
I will bless you.
Make your name great.
I will make your name great. Achia hapo. Look at this. The name Yabes ni kama alinong'oneshewa akaambiwa kulikuwa na mtu aliyekuwa anaitwa Abrahamu. Alizaliwa na ndugu zake akina Noali. Walikuwa chini ya laana na madhabahu ya baba yao. Lakini walipotii sauti ya Mungu, Abrahamu akajitenga. Kwa hivyo naye huyu Yabesi akaamua kujitenga kutoka kwa ndugu zake, maana tunaona jina lake linamaanisha a painful son or a son of pain. Lakini akamwomba Bwana akamwambia, I need you God to bless me.
That tells you, mtu asiwahi kuambia uwezi ukabarikiwa. Ukipata madhabahu mazuri, baraka za Mungu zinanyesha kwako.
Unainuliwa usiku, unainuliwa mchana. I pray today in the name of Jesus Christ, may the power of God fall upon you. Baraka za Mungu zimwagike kwenu, zimwagike kwa nyumba zako in the mighty name of Jesus Christ. Na nenea watoto wa haya madhabahu wafanyike viongozi katika taifa hili, wafanyike viongozi katika taifa hili in the mighty name of Jesus Christ. Ninaachilia roho ya kuongoza kwenye hili taifa in the name of Jesus Christ.
Watu wa Mungu, ninaomba Mungu afanye mambo kwako hadi kiwango utajiuliza imefanyikaje. Hadi watu watengeneze wimbo, imefanyikaje huyu amebarikiwa, imefanyikaje huyu ameinuliwa, alizaliwa kwa laana lakini amebarikiwa, amezaliwa kwa laana lakini ameinuliwa, alitoka kwa umasikini leo ni tajiri. Sifa simurudie Mungu wake, sifa simurudie Mungu wake. Sifa, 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 sifa.
Watu waimbe waseme Yesu wako ainuliwe. Watu waimbe waseme wanamuhitaji Mungu wako, maana baada Ya Yabesi kubarikiwa, hata ndugu zake walikuja kwake, hata kama ikuandikwa, ikiwa amebarikiwa, ikiwa ameinuliwa, aliweza kuwalisha, aliweza kuendelea. Ninawaombea wana wa haya madhabahu, usiwahi fanana na jirani yako, usiwahi fanana na mtu mwingine. Ninaomba kwa jina la Yesu Kristo, kwenye hii kaunti ya Kiambu, Mungu awape uwezo wa kumiliki mali ya Kiambu. Mungu awape uwezo wa kuinuka na kuangaza. Pokea baraka za Mungu kwenye nyumba zenu in the mighty name of Jesus Christ.
Aliyesema hautawahi inuka, ninaomba leo, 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 si kesho, leo hii, today,
before the day I said of this month, leo hii Mungu aanze na baraka zake pale, iende kuwa ni kumaliza mbio yako. Mungu aanze kunyesha baraka juu yako, because the blessings of God does not come from man. The blessings of God haina limitation. Mungu anasema ya kwamba nitafungua madirisha ya mbingu
na hiyo madirisha ifunguke kwako in Jesus mighty name. Watu wamechoka. Ni aibu. Unaweza kaa mahali ulikuwa last year, hapo ndipo uliko. Hata mtoto, mtu akishika mimba mwezi wa kwanza, mwezi wa pili, mwezi wa tatu, mwezi wa nne, tumbo inaanza kutoka nje. Mwezi wa tano, sita, saba imekuwa kubwa. Mwezi wa nane, tisa, anasema anataka kutoka, sikai hapa tena.
Hata wewe ondoa kwa hiyo pango kwa lazima, hata kama hutaki nitakutoa kwa lazima. I release a fire of liberation
in the mighty name of Jesus Christ.
Moto ukutoe hapo kwa lazima.
Hautaishi hiyo maisha milele. Kwani Mungu alikufa? Mungu wetu yuko. Sisi ndio tumesonga mbali na Mungu.
Songea karibu na Mungu, tembea na Mungu,
amini Mungu. Siku ya kubarikiwa ikifika. Mtu mwingine aliimba akasema, baraka zako ni zako, baraka zangu ni zangu, ae. Baraka zako ni zako, baraka zangu ni zangu, ae. Subiri baraka zako, oh. Subiri baraka zako, oh. Baraka zako ni zako, baraka zangu ni zangu, ae.
Usiwahi sema akibarikiwa nitabarikiwa. Jiambie kwamba ikiwa Mungu wangu anaishi, siku yangu ikibarikiwa nitabarikiwa. Ninaomba hata kama utabarikiwa ukiwa umechelewa, baraka hiyo ikae ya maana, ikae baraka ya maana, ikae baraka ya maana, ikae baraka ya maana katika jina
la Yesu Kristo. Kuna wale wanajua nikisema hivyo namaanisha nini. Watu wakijenga nyumba usijali, watu wakiwa na biashara usijali, yako inaangaliwa, yako inasumbua kwa ulimwengu wa kiroho. Hakujapatikana technician wa kuishughulikia, hakujapatikana watu wanaoweza kuelewa ile hekima uko nayo.
Ndio Mungu anasubiri watu wazaliwe walio na hiyo hekima, na hizo baraka zitalandi kwako. Maandiko inasema in the book of Second Kings, inasema kwamba wakati mmoja kulikuwa na mtu ambaye anaitwa Solomoni, akaenda mbele za Bwana akamwambia, wewe Mungu, nimekuja mbele zako, najua kwamba mimi ni mtoto wa mpango wa kando na babangu Daudi alifanya mabaya, lakini Bwana ninaomba kitu moja, unipe hekima na maarifa, unipe hekima na maarifa. Na tumempata mtu mwingine kwa jina lake ni Yabesi. Alizaliwa kwa uchungu, lakini akaelewa kwamba mahali nimezaliwa haitawahi kuwa vile nilivyo, jinsi nilivyo mimi leo hii naona mambo yamebadilika. Ninaomba kwa jina la Yesu Kristo, neema ya Bwana ishuke kwenu, ukombozi uanze kwa ndoa, ukombozi uanze kwa kazi yako. Hiyo ofisi leo hii naachilia moto na radi ya damu ya Yesu Kristo. Yeyote anayekupiga kwa hiyo ofisi yako leo, hiyo uchungu ing'olewe, baraka za Bwana zikutafute.
Usiwahi ogopa. When Jesus is in you, be like Jesus himself. Hii mambo ni rahisi. Hii mambo ni rahisi. So long as you know unaenda wapi na unatoka wapi. Just remain at the feet of Jesus. Wanadamu wanaweza kuambia haiwezekani. Yabezi akaambia Mungu, kitu cha kwanza ninahitaji ni baraka. Blessings. Bless me. Number 2, akamwambia enlarge my border or my property. Enlarge my border or my property. We go back to the book of Deuteronomy 28 verse 12. Maandiko inasema ya kwamba you shall be above and the work of your hands so shall I bless. Kwa hivyo Yabesi alikuwa na ujumbe wa Biblia na alikuwa anajua ni Mungu anaweza nibariki. Mtu anisomee the book of Isaiah 6 verse 1. There is something I want to speak from there. Kuna hali lazima zibadilike ndio mpango wa Mungu uanze kutimia kwako. Kuna watu lazima wakufe, kuna watu lazima watolewe kwa anga yako. 6 verse 1.
In the year that King Uzziah died, I saw the Lord sitting on a throne, high and lifted up, and the train of his robe filled the temple.
Aha. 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 Halo. Bwana Yesu asifiwe. Ulikuja chai asubuhi? Haya.
In the year that King Uzziah died, I saw the Lord sitting on throne.
Achilia hapo. I saw the Lord seated on the throne. Kwa hivyo wakati unapitia machungu, kuna jambo moja unastahili kujua. God is seated on the throne and is just watching you. You have prayed for enlargement of your business. You have prayed for the enlargement of your ministry. You have prayed for the enlargement of your family. Is waiting to see whether you are consistent and persistent. Once you are persistent and consistent, then God will bless you and He will enlarge you. Lakini shida ya watu ni mtu anasimama hivi, ajui anaenda hapa ama anaenda hapa. Even the wise men said this, eh? Mtaka yote ukosa yote. Have one direction of movement. Usiwahi fanya vitu mbili at the same time. Ukifanya vitu mbili at the same time, kwa mfano pale mahali tunapeleka kanisa, some wise people told me, Pastor, we have a better place for you. Hii mahali hii hapana. You are to ask us. You will lose everything. There is no way, there is no day you will manage this. Nikaja nikaomba, nikatoa sacrifice, nikamalizana, nikaenda nikalala. Mungu akaja usiku akaniambia, hapa mahali ni ngome fulani. Number 2, hii maji sio ya hayo maeneo. Hata mimi sikumwamini sababu walikuwa wananiambia hii maji inatoka hapa hapa. Niliamini Mungu, nikaenda nikavaa gumboot. Mzee, tulitembea. Naona pale mahali tulikuwa na crusade pale, hapo ndio wameharibu barabara. Badala maji iende huko ikapanda sasa. Sasa ile maji iko pale, si ni maji iko hapo hapo hapo. Ni maji inatoka Gatundu town. Na Mungu akaniambia, tengeneza drainage hii maji ipite ifikie barabara ya chini, itaenda tu. Alafu namba 2, wakitengeneza barabara hiyo maji itakuwa imepata barabara yake. Kwa hivyo kuna wakati ambapo we call upon the waiting of God.
Mungu anasubiri aone kana kwamba unafuata sauti yake ama sauti ya wanadamu, na wanadamu wakikuongelesha.
Kwa mfano mmoja alikuwa ananiambia, we have a very good place with a good offer. Nikamsikiza. Nilipomsikiza, Pastor, for just only 50,000 per month. Not much. We have 50 per 100, 50,000 per month. A very good place. Sasa niwaulize, 50 per 100. Kanisa peke yake ni 50 per 100. Kuna parking hapo mzee Francis? Hakuna parking. Sasa parking ni kwa barabara ama ni kwa hewa? Praise the name of the living God. Na pale yule mzee aliambia mtu, mimi hajaniambia. Aliambia mtu, huyu pastor akisucceed na pale chini, hii kanisa nimeitoa hapa, nitampea mpaka kwa barabara.
A time God is seated is just watching. Kwa hivyo katika huu kutulia,
God is speaking. That's why we say at every silent moment, God will bring a revelation. May that revelation come upon your life. May it locate you. May it make a way for you in the mighty name of Jesus Christ. Hakuna mahali utawahi fungwa milele.
Enlarge my border. Have you ever prayed for God to enlarge your border? God will never enlarge your border unless also
you enlarge in wisdom. Unahitaji hekima. Mwambie Mungu niongezee hekima. Amen.
Natamani uanze ukiwa mtu mdogo, umalize ukiwa na sifa, umalize vizuri, because the Bible says in the book of Ecclesiastes chapter number 7 and verse 8 inasema ya kwamba bora mwisho wa jambo kuliko mwanzo wake.
Kule tunaenda mtaitwa majina, bado hawajasema, wananisikia, wanasema ni kanisa ya devil worshiper.
Ili ukae na devil worshiper ambapo unapona kansa, ukae na devil worshiper ambapo unapona unasonga mbele, kuliko ukae na Mungu
ambaye hakusaidii. Praise the name of the living God. Kuna haja ukae na Mungu ambaye hakusaidii? Ili uitwe devil worshiper, uwe na jina mbaya, lakini uko na ulinzi wa kiungu na unasonga mbele.
Hata kama mambo itafanyika namna gani, ikiwa unamwamini Mungu
atatuma roho. Saa hii naendelea kufuatilia, hata kama Yabesi hajaikuwa included more kwa Biblia, nataka nisome zaidi nikapate kugundua ni nini hii wameficha,
because he said enlarge my border and my property.
Wewe ni lini umewahi omba Mungu akupee afya nzuri? Bwana Yesu apewe sifa. Wengi wetu tunakohoa kidogo kwa hospitali, hospitali, hospitali. Sasa shetani amefanya mpango kwa mwezi wako, anajua tarehe 20 something unapata mshahara, analeta kahoma. Homa ikikuja unaenda kwa chemist, prescription. Unasikia unawashwa hapa ndani? Hapa inawaka moto. Alafu asubuhi ukiamka una nakohoa sana mpaka nafanya hivi. Okay. Alafu umewahi sikia kitu kingine na kushika kwa kifua? Alafu wakati umekula chakula hivi haraka haraka unasikia tumbo inachefuka chefuka. Alafu ukisimama sana unasikia aje? Miguu inauma. Kwani kila mtu akisimama sana miguu inamuuma? Because there is no movement. Uko na pneumonia. Attack of pneumonia, blood infection, expected pressure. You have been diagnosed of ulcers. So dawa zote ni za Unajua wewe sasa unaonekana ni mtu ambaye unapenda afya yako sana. Napenda afya yangu sana. Tunakupa hii dawa kwa offer. Badala ya 15,000 utalipa tu 10,000. Hiyo ni offer kweli? Alafu anakwambia enda urudi uniambie vile umesikia. Unaenda hizo vitu zote zinaisha. Kumbe ni homa ilikuwa inapita. Alafu anakuja anakupigia simu anakwambia, "Hello, we follow our clients." Unaenda, daktari asanti sana. Mimi nilipona kabisa kabisa kabisa. Pesa yako imeenda. Tena inangojea ile tarehe kama ile.
Because madhabahu hayo yamekusoma, yamejua, hayatawahi kuachilia, yatakuweka kwa hiyo kifungo. Ikiwa Yesu Kristo ama Mungu mwenyewe aliondoa Yabesi kwa kifungo cha uchungu, hata wewe utolewe leo hii kwa hiyo uchungu iishe katika jina la Yesu Kristo. Hiyo uchungu iishe kwa mke wako, hiyo uchungu iishe kwa nyumba yako, hiyo uchungu iishe kwa ndugu zako, hiyo uchungu iishe kwa familia yenu.
Hautaishi kwa uchungu milele. Unajua hii nimewaambia na ikae online, siku moja mtakuja kunikumbusha. Hii kanisa kule tunaelekea, lazima tutakuwa na ndege ya kusafiri, hata kama uamini sahihi. Kule tutaelekea, it will be the richest church in East and Central Africa and also in the world.
As the church grows,
Also grow in the name of Jesus Christ.
Vile kanisa, tuachane na hii kasumba.
Hii wimbo nikiupata na utafuta sana. Tulikuwa tunaimba heri masikini walio kwa Mungu, maana watauona ufalme wa mbingu. Heri masikini kwa imani, masikini watafika mbinguni. Ni ngumu,
Ngumu, ngumu sana mtu tajiri, ni ngumu, ni ngumu, ni ngumu sana mtu tajiri kuona ufalme wa Mungu. Ni ngumu
kweli leo, ni ngumu, ni ngumu
mtu tajiri,
ni ngumu, ni ngumu kweli, kweli,
kweli ni ngumu, ni ngumu, ni ngumu sana mtu tajiri kuona ufalme wa Mungu. Kweli ni ngumu, kweli leo twasema ni ngumu. Na wanaume mmejikaza, longi zimeraruka, zimepigwa viraka, shati imejikunja, tai ni ya 19 oka chini, unasema kweli ni ngumu. Kwenda huko na hiyo injili yako, anza baraka hapa duniani. Naomba ubarikiwe leo kwa jina la Yesu Kristo. Anayesema anatamani kuwa masikini
akae kwa kanisa ya masikini, akae huko. Sisi lazima tubarikiwe. Praise the name of the living God.
Kanisa ya umasikini ni mbaya.
Mwanachanga mpaka tokens zinazitosha. Mwanachanga tokens. Mzee, toa 20 bob. Nimetoa 20, nimetoa 30.
Tokens hazitoshi.
Unaandika message kwa mwalimu. Please teacher, ile pesa ungetoa Sunday kama sadaka tutumie tuweke tokens. Ishindwe katika jina la Yesu.
Praise the name of the living God. May God enlarge your finances now in the mighty name of Jesus Christ. May God enlarge your finances in the name of Jesus Christ. Kila shimo iliyoshikilia pesa zako, huyo mganga asiachilie katika jina la Yesu Kristo. Ufanyike tajiri, ufanyike mwenye properties.
Kwani iko nini? Ikiwa Rais Ruto anataka utajiri, mbona wewe usitake? Mtu akona viatu, anavaa viatu siku moja anatupa kwa choo. Uweza kurudia mpaka zitoboke. Alafu unasema hutaki utajiri. Hapana.
Mungu awape hekima na maarifa, afungue mipaka yenu, mbarikiwe kwa lazima
In the mighty name of Jesus Christ.
Hii kanisa nawaambia leo hii mtakuja kukumbuka pia. Parking yake si rahisi ipatikane. Mahali gari zitakuwa zinakaa parked na mahali kanisa itakuwa ni distance ya kutembea. Unafika, unaweka gari yako parking, unaenda unasikiza injili, unatoka, unarudi kwako, unatulia, una relax. Praise the name of the God. Ama ukimaliza kanisa unaamua unaenda, unaenda ukiendanga. Kwani kuna nini? Najua kuna hoteli nilikuwa naogopanga kuingia sana. Siku moja nikaenda Nairobi nikauziwa juice kwa hoteli moja. Nimekunywa juice nimemaliza. Alafu naletewa receipt. Juice glass moja 500. Sasa nikanyamaza nikasema, nini ilinileta hapa? Nini ilinileta hapa? Na hapo nimekuja nimeleta watu wengine wanaitwa prospects kuwaelezea biashara, tunajifanya tajiri mwenye hauko. Na hao wamekunywa, wao walikula, walisema wanakula chips, mwingine akaitisha sijui nini. Mimi yangu inaniwaza, yao haijakuja na mimi ndio nalipa, wacha ile ikuje. Yule aliitisha chips nini, chips nini? 700 700. 700 plus 700 1400. Mimi 500 1900. Na hauna pesa, uko hapo tu. Niliona siku mrefu. Nilikaa hapo nikasema, Mungu, sasa ninakuhitaji. Kidogo tu my upline akaingia. Akaja akasema, "Mumekula?" Nikamwambia tumekula. Oh, imekuja ngapi? 1900. Hamkufika 3000? Sawa, wacha nilipe. Nikasema thank you Jesus for saving me. I will never repeat this mistake again. Because between me and life I have 200. Wale watu kuna wao wamekula 1900. Bwana Yesu apewe sifa. That was then. Ukiangalia marafiki zako wako na shida kukuliko. Sasa utaitisha nani msaada? Usiwahi pitia hiyo maisha.
I pray for God to open your finances, for God to bless you. Land yako ibarikiwe, shamba lako libarikiwe, kazi yako ibarikiwe, hiyo kazi ipate kibali mbele za Mungu.
Wewe unajua kuna watu wanapanda kutoka UK mpaka hapa. UK, United Kingdom, wanakuja hapa. Ndio sababu nataka ile kanisa ikianza, hakuna siku itasimama hata moja. Hakuna. Ikianza tu hivi, washrooms is just 3 days, not even 1 week, 3 days. 1 week zimemalizika, kila kitu zimeisha. Nataka hizo vitu zianze at impromptu, simultaneous, washrooms, church. Alafu hakuna mtu atakuja kusema anatusaidia. Kama anakuja kutusaidia, if that person is coming to help us, akae, sisi hatusaidiwi. God has a capacity to help us. Mungu ashuke akuongoze na akusaidie kwa jina la Yesu Kristo. Malango yako yote yafunguke in the mighty name of Jesus Christ. Sababu natamani kujua,
Anasema na Mungu akasikia kilio cha Yabesi. Kwa hivyo Yabesi alibarikiwa na Yabesi aliongezewa, he was expanded. Alipokuwa expanded alienda wapi? Kuna mambo hayako kwa Biblia, lazima tuyatafute kwa Kiebrania.
Hata wewe ubarikiwe mpaka uanze kuuliza, babangu aliwaizaa nje, natamani kujua watoto walizaliwa nje ni
wale, maana utakuwa na more than enough.
Wewe unaingisha 100,000 per day, 200,000 per day. Unaanza kusema, unajua mimi nimebarikiwa. Wapi? Tulia. Kuna mtu anaingisha 5 million, 1 billion per day. Wewe si ufika hata kuota ya hiyo.
Niliona mtu mwingine kwa news anasema ile pesa anatengeneza kwa siku, alikuwa anasema pesa yake ya siku anaweza lisha kaunti mzima for 3 days. For 3? Sasa wewe kama hao watu wako, watu wa Mungu, ile kazi unafanya, nani alikuroga? Mbona hutaki usonge mbele? Amen. Mnajua kwa nini nilisimamisha mikutano? Kuna mwenye anajua kwa nini nilisimamisha mikutano? Nilisimamisha ikae hivyo, itulie. Sababu tulipokuwa tunaenda mikutano tulikuwa tunaonekana kama watu wa tukutuku. Naendelea kuweka mikakati kwa laini.
Wakati tutakuwa tunalandi kwa uwanja, watakuwa wanauliza na huyu ni nani amefika hapa, maana tumekuwa expanded. I'm praying for the expansion of God upon you. Hata wakati ambao utafika mahali fulani, watu waulizane ni nani huyu amefika hapa, watu wasikuzoee.
Ambia huyo karibu na wewe, mwambie wacha kunizoea. Sasa kuna viti zingine napanga kununua. Sio hizi. Kuna viti napanga kununua. It's only that I'm following that source sijaipata.
The moment I got the source,
nazinunua 100 pieces.
Every time
I have a dream to grow higher and higher.
Usiposikia
Wakati mwingine naweza kuambia kitu kwa matani. Sisemi nikimaanisha, but that thing naongea namna hiyo, that is the time I'm very serious in the spirit. Watu wengine walikuwa wanasema hapa, anakemea mipango ya kando, nasema mipango ya kando, kwani ni nini? Si uende huko, kwani nilikuita? Na mbona inakuuma kama si yako? Si ukae na maisha yako huko. Ha? Si mtu akae na maisha yake? Mimi sijakwambia uache kuwa mpango wa kando. Mimi nimekwambia
according to the Bible, according to the word of God. Ewe kaa mpango wa kando ukijua ni mbaya.
None of my business. Ambiwa umasikini ni mbaya. Wacha kusema mbona wanahubiri injili ya prosperity.
We don't want to be beggars.
Tunaitisha mchango hapa, tumeita akina nani na nani, sasa wamekuja na watu wanakaa kwa baa usiku mzima, wanakunywa pombe, wanalewa, wanakuja hapa wanasema
sasa nimewaletea pesa. Kwenda huko na hiyo pesa yako. Akikuja akuje kama mshirika, atoe kama mshirika na akombolewe.
I tell you the truth. Hakuna siku mtaona viti kubwa hapa hizi za viongozi, hata huyo kiongozi akalie hiyo kiti.
Hakuna siku kutakaa na
naitwaje? Mkutano wa faragani, kwenda huko na hiyo mkutano yako.
Kama Mungu anakubariki, akubariki watu wakiona. Kama Mungu anakuinua, akuinue watu wakiona. Maana Yabesi alibarikiwa mchana. Ninaomba ubarikiwe mchana, ubarikiwe hata usiku, ubarikiwe kila wakati. Pokea roho ya kuangaza, uinuke na uangaze katika hayo maeneo, uinuke na uangaze kwa jina la Yesu Kristo.
Najua Mungu alinipeleka akanifikisha miaka fulani, sio miaka mingi kutoka sasa, akaniambia na huyo ni wewe. Nikakaa nikamuuliza Mungu, ni kweli? Nikaangalia nikasema, sasa hii nikiongea na nyinyi, niliitwa kwa TV station nikaambiwa, Pastor, I have been following you, so please unaweza kubali ukuje ulipe pesa kidogo tu uingie kwa station yetu uhubiri, tunaona hii ujumbe yako ni nzuri, nahitajika na watu wengi. Mungu akaniambia usiwahi tumika kama puppet. Nikamwambia mtumishi wa Mungu, asante kwa hiyo Bwana Mungu akubariki, nitakupigia simu baadaye.
Nani apige simu? Siendi huko.
God said atatupa zetu, nawe Mungu akupe chako katika jina la Yesu Kristo. Usiwahi itwa ombaomba, usiwahi itwa mkosaji. Yesu atengeneze njia kwako.
Hebu nisomee the book of Genesis 14:14. Genesis 14:14.
Mungu ako na uwezo
wa kutengeneza njia. Ametengeneza njia, njia ya kuinuliwa. Ametengeneza njia, njia ya kusonga mbele. Ametengeneza njia, njia ya kuinuliwa. Ametengeneza njia, njia ya kusonga mbele.
Now, when Abram heard that his brother was taken captive, he armed his 318 men servants who were born in his own house, and went in pursuit as far as Dan. He divided his horses against them by night, and he and his servants attacked them and pursued them as far as Hobah, which is north of Damascus. So he brought back all the goods Lot, back his brother Lot and his own goods, as well as the woman and the people.
Yeah. Look at that. I'm happy about number 16.
He brought them back. Waliomuwinda Loti waliona wamemshinda, hawakuwahi jua kuna mtu mwingine atakayeinuka. Waliotesa familia yenu, waliotesa watu wa kwenu, hawajui kama you are in the making. Ndio sababu nataka leo upate roho mpya, uende ukomboe ndugu zako, uende ukomboe hiyo boma, uende ukomboe watu wa kwenu, uwarejeshee mali yao, uwarejeshee kila kitu walichopoteza.
Leo niliambia ndugu zangu, nikawaambia jambo moja. Naomba Mungu awajengee kwenu muishi vizuri, maana mimi sio wenu na sitaishi kwenu.
Fanyika Abrahamu.
Naenda kuishi kwenu ukifanya nini? Unless umekosa akili. Eti hiyo shamba kidogo ndio mnataka kung'ang'ania nyinyi.
Waachie yote. Mungu akubariki, ununue mashamba, umiliki makampuni, usonge mbele hadi wao wenyewe uajiri. God has given us possessions.
Nilikuwa naongea na dada mwingine jana, nikamwambia, when I was speaking to her, I was feeling the heat of power. Nikamwambia, you were born to be a worshiper. Akaniambia, it is true, pastor. Lakini anakaa mahali penye anaambiwa, toa ndugu, toa dada, kile ulicho nacho we, Bwana atakubariki sana, uendelee. Toa ndugu, toa dada, toa ndugu, toa dada, kile ulicho nacho we, Bwana atakubariki katika siku zako.
Siku yako sio hiyo unaambiwa, siku yako ni leo. Today, today, may God begin to bless you. Today, today, may God bring your possessions. Today, today, may God restore your health. Today, today, may God make you to be a prince
and a princess in his kingdom. Acha hii kitu naambiwa, siku za Bwana zikifika tutabarikiwa, tutafika mawinguni, tutamuona Bwana, tutamlaki Yesu atufute machozi, tutaingia Yerusalemu kwa kishindo, tutaingia Yerusalemu kwa kishindo, tukiwa na mwana kondoo mbele yetu.
Utaingia Yerusalemu lini? Hata dawa ya meno umekosa kununua, unatumia makaa na chumvi. Hiyo umasikini hapana.
Bless you. Mungu awaadvance, ukae nayo mpaka ya jirani.
Mungu akupe excess. Mpaka unaenda unamwambia jirani, unajua umekula omena sana, umekula nyama kilo 1 leo. Anakuambia nitalipia bado, nimeshalipa. Praise the name of the living God. Natamani Mungu awabariki. Mwaka huu, last year we gave around 70,000. This year it will be 150 to 200,000. We have to grow. Praise the name of the living God. We have to grow. Ile next year ingine tutakuwa na gari aina ya Probox. Hiyo gari ikiwa na driver wake, kazi yake ni kwenda, kuna mahali inataka hiyo gari ifike. Just hao watu wabarikiwe, wajue Mungu. Eti pastor ndiye anastahili kuletewa chakula. Unaletea pastor chakula na jirani yako anakufa hapo, na huwezi mpea hata kidogo.
Why will God extend your territory? Ni kwa nini Mungu akubariki? Ni kwa nini Mungu akurejeshee? Ili ufanyike baraka kwa wengine. Yabesi hakuitisha baraka kwa ajili yake,
ni kwa ajili ya mama na familia yao na watu wa kwao. Sababu ikiwa wao walikuwa hivyo, ni watoto wangapi waliitwa hayo majina? Huyo ni mmoja. Ni wangapi wanateseka? Ni wangapi wanalia? Nilikuwa naongea na kijana kangu anaitwa Ian. Alikuwa ananiambia, "Pastor, nikimaliza shule uliniambia nitakuwa mwalimu and I'm going to be a teacher. But pastor, sijaamini." Nikamuuliza nini? Sijaamini. Mimi nilikuja kanisani nikianguka mpaka nikaumia. Nikatoka kanisani nikakuwa wazimu shule, wakanifukuza walimu. Lakini ukaongea na principal wakanirejesha. Hilo sio muhimu.
Ile ulcer ilikuwa inanisumbua ilienda wapi? Na ile roho ilikuwa inanisumbua iende wapi? Ubarikiwe hadi ushangae baraka zako.
Bwana Yesu apewe sifa. Kwa nini ukae na gari mbili mzee? Kwa nini ukae na gari tatu? Kwa nini ukae na gari nne? Kaa na gari mingi mpaka watu wanakuja kuuliza, mzee unauzanga magari? Mwambie hapana. Mimi siuzi magari. Leo utatoka na gani? Namwambia msijali. Wakikungojea na RAV4 hawakuoni. Kumbe Probox ilipita na wewe ikaenda. Wakikungojea na Mark 3 kumbe ulipita na Mercedes ukatoka ukaenda. Wakikungojea na
Volkswagen kumbe umepita
na TX umeenda.
Wakikungojea na TX kumbe umepita na Lexus umeenda. Praise the name of the living God. Let God bless you, people of God. Mungu akupee possessions. Mungu akupee mali. Maana mali ni sehemu, Mungu anasema ni sehemu ya wale wanaomwamini.
Mtu anakwambia atachukua pesa yako aifungie, ajaribu. Nitamfunga na hiyo pesa vizuri na utamcontrol. Namwambia left, left, right, right.
So long as you are dedicated to the altar, because Yabesi ni kama mama alishika mimba na akafanya dedication kwa madhabahu yake. Kwa hivyo madhabahu ndio inamuongoza huyu kijana. Mama amemuita jina hili ili ikae remembrance. Nasema katika jina la Yesu Kristo, hata kwenu mzaliwa masikini, wacha ufanyike icon ya utajiri, ufanyike icon ya utajiri, ufanyike alama ya utajiri, ufanyike alama ya utajiri, ufanyike alama ya urejesho, ufanyike alama ya kuinuliwa, ufanyike alama ya mbingu.
Wewe ufanyike hiyo alama. Bwana Yesu asifiwe. Mtu wa Mungu, si Mungu akupee roho, ufanyike alama ya baraka kwenu. Yaani unafika kwenu hivi, kila mtu anakaa karibu na wewe anasema nataka kutembea na wewe. Lakini time ndio hauna. Praise the name of the living God.
Yabesi akaenda.
Endelea kumtafuta Mungu, na Mungu akasikia kilio chake, na Mungu akaweza kumwelewa, na Mungu akasonga mbele na yeye. Natamani nikwambie mtu wa Mungu,
Oh, thank you Holy Spirit. Nisomee Isaiah, the book of Isaiah. Isaiah 49 verse 26. Nisomee kwa haraka sana. Riba shata rabakanda.
26. I will feed those who oppress you.
Nataka sasa before tufike hapo, anza na 22 ndio tuteremke kwenda chini.
Thus says the Lord God. Behold, I will lift my hand in the and on to the nations, and set up my standard for the peoples. They shall bring your sons in their arms, and your daughters shall be carried on their shoulders. Kings shall be your foster fathers, and their queens your nursing mothers.
Now, enda 26.
I will feed those who bless you with their own flesh, and they shall be drunk with their own blood as sweet wine. All flesh shall know that I, the Lord, am your Savior and your Redeemer, the Mighty One of Jacob.
Now, number 3, after he asked for the enlargement of his border, it asked God his hand to be upon him. When the hand of God is upon you, wakati mkono wa Mungu uko juu yako, bendera ya Bwana iko juu yako. Isaya hiyo 46 verse 22 inasema ya kwamba na bendera ya Bwana inakaa juu yako. Bendera ya Bwana ni baraka za Mungu. Bendera ya Bwana ni huo mkono. Bendera ya Bwana ni kuinuliwa. Bendera ya Bwana ni hizo baraka ulizo nazo. Maana bendera inawakilisha nchi.
Sikiza kwa Kiswahili. I will read it in Swahili. In Swahili inasema hivi:
Bwana Mungu asema hivi, tazama, nitawainulia mataifa mkono wangu na kuwatwikia kabila za watu bendera yangu. Kwa hivyo huyu jamaa anaitwa Yabesi alisoma kitabu cha Isaya akajua kwamba mkono wa Mungu ukiwa juu yangu, bendera yangu itainuliwa juu. Bendera inamaanisha ni utawala, bendera inamaanisha ni nchi. Naomba kwa jina la Yesu Kristo leo hii Mungu akufanye ufanyike taifa katika hiyo familia, ufanyike taifa katika hayo maeneo, ufanyike taifa kwa maisha yako. Watu wa Mungu, barikiwa zaidi in the mighty name of Jesus Christ.
Unajua mkono wa Mungu ukikaa juu yako inamaanisha nini? Umesikia vile anasema, yaani nitawanywesha damu zao na nyama zao.
Yeyote anakutafuta anatamani ukufe kwa ajali, wacha akamatwe na hiyo ajali. Anayetamani kuua watoto wako akamatwe na hiyo kifo kwake. Anayekupangia maovu, hayo maovu yamutafute mwenyewe.
Kuombea mtu akufe ni vibaya. Kwani Mungu kwani mtu ako na uhai anakula nyama yake na damu yake? Inamaanisha huyo mtu amekufa, uhai umeshatolewa kwake. Sio mimi ninasema, ni maandiko inasema.
Hautakuba Mungu hawezi, mkono wa Mungu hawezi kuwa juu
yako na mtu aendelee kukutesa usiku na mchana. Wacha akamatwe na hiyo kansa na hiyo asikie vizuri. Hey. Sasa ameenda kuna kitu nilikuwa nataka kusema lakini nimeacha. Nitasema offline nikikumbuka. Praise the name of the living God. Yabesi akaambia Mungu, Mungu natamani mkono wako uwe juu yangu.
Jambo la nne, Yabesi akaambia Mungu, unichunge na unihifadhi kutoka kwa maovu. Watu wa Mungu, baraka za Bwana zinakuja kwako leo hii, kuanzia huu mwezi wa 5. Mabaya yote yatolewe kwa anga yako, magonjwa yatolewe kwa anga yako, kukwama kutolewe kwa anga yako, kila maovu yatolewe kwa anga yako milele.
Mabaya sio sehemu yako, ni sehemu ya shetani na mama yake. Unajua shetani anakuanga na mama yake na shosho yake. Praise the name of the living God. Shetani anakuanga na mama yake na shosho yake. Najua mnielewi, nataka nikuonyeshe. Ikiwa wewe umemzaa mtu, wewe ni mchawi, umemfundisha mchawi, amekuwa mchawi. Huyo mtu amezaa mtoto, amemfundisha uchawi. Sasa shosho ya huyu mchawi ni nani? Eh? Si ni wewe? Kwa hivyo shetani ako na shosho yake. Praise the name of the living God. Na mkono wa Mungu uwe juu yake, na Mungu amtenganishe na maovu. Ni kama huyu jamaa alikuwa amesoma Biblia
na akaelewa, akajua kwamba mkono wa Mungu ukiwa juu yake haitoshi, Mungu asimame amtenganishe na maovu. Leo hii nasimama kwa haya madhabahu na kutenganisha na maovu ya kwenu, na kutenganisha na laana za kwenu, na kutenganisha na hiyo magonjwa na maagano ya damu, na kutenganisha na hayo maagano, soul ties covenant, na kutenganisha na kila maovu kwa jina la Yesu Kristo.
Mungu akufanyie separation yeye mwenyewe in the mighty name of Jesus. Tulianza tukiwa wengi, lakini hii gari kuna wale wenye hawako wanaenda mbali. Maandiko inasema lazima washuke. Walienda kwa sababu sio wetu, lazima washuke. Nimemuona Bwana, nimemuona Bwana, nimemuona Bwana anapendeza. Nimemuona Bwana, nimemuona Bwana, nimemuona Bwana anapendeza. Nimemuona Yesu, nimemuona Jire, nimemuona Bwana anapendeza. Nasema nimemuona Yesu katikati ya magonjwa, nimemuona Yesu katikati ya mapigo, nimemuona Bwana, nimemuona Bwana, nimemuona Bwana anapendeza kweli kweli. Nimemuona Yesu, nimemuona mchana, nimemuona Baba, nimemuona Yesu, nimemuona Bwana anapendeza. Yawe, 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 Yawe. Yawe, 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 Yawe. We, Yawe, Yawe. We, Yawe, Yawe. We, Yawe, Yawe. We, Yawe, Yawe. Yawe, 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 Yesu ni Bwana. Yawe, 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 Yesu ni mwamba. We, Yawe, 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 Yesu ni ngome. We, Yawe, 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 Yesu ni Bwana. We, Yawe, Yawe. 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 Yawe, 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 Bwana ni simba. We, Yawe, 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 Yesu baraka. We, Yawe, Yawe.
Hiyo ifanyike wimbo wako wakati wa kuinuliwa kwako. Hiyo ifanyike wimbo wako wakati watoto wako wamebarikiwa. Hiyo ifanyike wimbo wako wakati unaongoza katika jina la Yesu Kristo.
Hii ninawaambia kwa hii kanisa, naomba Mungu wazaliwe viongozi katika nchi hii.
Wasichana wetu waongoze Kenya hii, watoto wetu wa kiume waongoze Kenya hii. Hakuna mwingine ataongoza, hata wao walizaliwa kama hao wengine.
Je, mtu akifanyika politician anaharibika? Sienda aharibikie huko atengenezwe. Praise the name of the living God. Hawa wasichana nataka niwaombee. Huyu akikaa MCA Juja Ward, yule anakaa MCA Eastlands, yule mwingine anakaa MCA West Pokot, yule mwingine anakaa MCA South Africa. Sasa wanakaa MCA, MCA, MCA. Praise the name of the living God. Unaenda unafika mahali, yaani unakuja kuchukuliwa na magari mpaka watu wanauliza, kwani ni rais yupi huyu amekuja? Kumbe ni mama amekuja na watoto wake. Praise the name of the living God. Nilikuwa naongea na mtu mwingine akaniambia, yaani Mungu alimbariki mpaka majirani walikaa hivi. Ona hivi. Sasa wanakaa hivi wanamsengenya. Na yeye anacheka. Kwanza aliniambia alikuwa anakunywa chai kwa mkate na wao wanamsengenya. Praise the name of the living God. Yaani watu wamekaa kukusengenya, wewe huwafikiri, wewe unashughulikia tumbo. Si ubarikiwe hivyo tu.
Wakinena vibaya juu yako
ndio unapika ugali unakula. Wakimaliza kunena unaanza safari. Wao wanabaki njaa na wewe unasonga mbele. Praise the name of the living God. Hey. E Baba, e Baba, e Baba, pokea sifa. Nataka hiyo sauti yako uifine tune kidogo. E Baba, e Baba, e Baba, pokea sifa. E Mungu ninakuabudu, Jehova, pokea sifa. E Bwana wanitoa mbali, e Bwana pokea sifa. E Mungu wa urejesho, e Bwana pokea sifa. Engai, engai, engai wa magegania. Engai, engai, engai murathimi wakwa. Engai, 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 engai wakwa. Engai, engai, engai murathimi wakwa. Engai, engai, engai inakupenda. Ngai wakwa, Ngai wakwa, Ngai wakwa we wa magegania. Ngai wakwa, Ngai wakwa, Ngai wakwa we wa magegania. Ngai wakwa, Ngai wakwa, Ngai wakwa, Ngai wakwa, Ngai wakwa we wa magegania. Ngai wakwa, Ngai wakwa, Ngai wakwa we wa magegania. Bwana Yesu asifiwe. Yaani hao ni watu unafika mahali haujui lugha yetu ya Central,
lakini kwa sababu umebarikiwa, wanaimba kwa ajili yako. Ninaimba taifa likaimbe kwa ajili yako, ufanyike kiongozi mkubwa katika sehemu hiyo, waimbe kwa ajili yako, baraka za Bwana zishuke kwako.
Watu wanaambiwa mpaka Luganda na waelewi because ya baraka za Mungu. Watu wa Mungu, Mungu awabariki na Mungu awatende mema, na Mungu ainue familia yako, na Mungu atunze familia yako. Mwisho huyu jamaa akaambia Bwana, because I have heard him, nothing will hurt him, and all his requests have been granted. Hata mbingu iseme ya kwamba maana Mungu amekusikiza na mahitaji yako yatimizwe.
Hadi uanze kuimba, Baba wetu wa mbinguni, mapenzi yako yatimizwe. Baba wetu wa mbinguni, mapenzi yako yatimizwe. Ngai wakwa uri iguru, mapenzi yako yatimizwe. Mapenzi yako, mapenzi yako, mapenzi yako, mapenzi yako.
Mungu akubariki hadi ukisafiri kwa barabara unaimba, wanaona ni wazimu, lakini ni wazimu wa Yesu Kristo.
Mtu anaamka asubuhi, anaenda kitchen, ana piki ya kuimba, ana sauti ya kuimba, anaimba tu wimbo yote.
Ngai wakwa we wa magegania, Ngai wakwa, Ngai wakwa, Ngai wakwa we wa magegania. Baba, Baba, Baba ninashukuru, Baba, Baba, Baba ninashukuru, Baba, Baba, Baba ninashukuru, Baba, Baba, Baba ninashukuru. O Mungu, Mungu Baba ninashukuru. Asante sana Yesu, asante sana Yesu, asante sana Yesu, asante. Unaimba kwa sauti ambayo haieleweki, maana ndani yako uko na furaha. Wakati moyo iko na furaha, hata kama sauti ni mbaya, moyo wako iko na furaha. Pokea hiyo furaha, pokea hiyo kibali, pokea hiyo nguvu, na Mungu akubariki na ufanyike ushuhuda kwa jina la Yesu Kristo. Shalom, shalom. God bless you.